Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba achilia, achilia. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mafundisho yakafanyike msaada kwako, mafundisho yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na tutakwenda kusoma Petro wa kwanza 2:23, Petro wa kwanza 2:23, Petro, waraka wa kwanza wa Petro 2:23. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki, ahukumuye kwa haki. Petro wa kwanza 2:23. Nitarudia tena. Yeye alipohukumiwa, alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Roho Mtakatifu akakuhudumia katika jina la Yesu. Yesu alipokuwepo hapa duniani alisema kwamba makwazo hayana budi kuja. Kuna wakati ambapo tutaumizwa. Kuna wakati ambapo tutatukanwa. Kuna wakati ambapo tutadhihakiwa. Kuna wakati ambapo tutasemwa vibaya. Kuna wakati ambapo tutasingiziwa. Na maandiko yanasema kwamba Yesu alipotukanwa hakurudisha matukano. Alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Ahukumuye kwa haki. Kwa kuna wakati katika maisha utaumizwa. Kuna wakati katika maisha utakwazwa. Utakwazwa. Kwa kama ukiumizwa na mtu, iwe ni kimwili au kihisia, una maamuzi ya kufanya. Yesu alijua maumivu na maudhi. Kila changamoto ambazo tunazipitia, Yesu alipitia pia. Aliudhiwa kama wewe unavyoudhiwa. Alitukanwa kama wewe unavyotukanwa. Alidharauliwa kama wewe unavyodharauliwa. Hakuna jambo ambalo unalolipitia ambalo Yesu hakupitia, kwa sababu Yesu alikuwa mwanadamu 100%, lakini pia ni Mungu 100%. Alikuwa na mwili kama sisi tulivyo na mwili, na aliishi na wanadamu ambao tunaishi nao, ambao na sisi tunaishi nao. Kwa Yesu alijua maumivu, alijua maudhi. Kuna alitukanwa, lakini hakurudisha matukano. Aliteswa kama wakati mwingine sisi ambavyo tunaweza tukapitia mateso. Aliumizwa kupita kawaida, kupita kawaida. Aliumizwa mikononi, aliumizwa miguuni, aliumizwa kichwani. Maandiko yameweka wazi kwamba Yesu aliumizwa mikononi, aliumizwa miguuni, aliumizwa kichwani. Alichapwa mijeledi, alichapwa mjeledi na askari wa Kirumi, na tena wakampigilia misumari, wakampigilia misumari msalabani. Yesu alisalitiwa kama ambavyo wewe kuna wakati unasalitiwa, lakini Yesu pia alisalitiwa na kudharauliwa, lakini Yesu alimwachia Mungu. Akasema wasamehe, hawajui walitendalo. Akasema Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Alimkabidhi yeye anayeweza kuhukumu kwa haki, pamoja na maumivu aliyopitia, pamoja na mateso aliyopitia, pamoja na matukano aliyopitia, pamoja na kutemewa mate na kufanyiwa kila aina ya vitu vya dharau. Lakini Yesu akasema kwamba wasamehe, hawajui walitendalo. Wasamehe, hawajui walitendalo. Na maandiko yameweka wazi kwenye waraka wa kwanza wa Petro 2:23 kwamba yeye alikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Hakuruhusu maumivu yamfanye kuwa na uchungu. Hakuruhusu uchungu ndani ya moyo wake. Hakuruhusu uchungu kwenye maisha yake. Aliumizwa kama sisi ambavyo tunaumizwa leo. Alidharauliwa kama ambavyo wewe unadharauliwa leo. Alikwazwa kama ambavyo wewe unakwazwa, lakini hakuruhusu maumivu, hakuruhusu uchungu ukae ndani ya moyo wake. Hakuruhusu uchungu ukae ndani ya moyo wake. Unapopitia maumivu au unapoumizwa katika maisha, jifunze kuachilia, jifunze kusamehe. Waachilie wale waliokuumiza, waachilie wale waliokuumiza, waachilie wale waliokuumizwa. Ukiwa na uchungu ndani ya moyo wako huwezi kupona. Ukiwa na uchungu ndani ya moyo wako kuna mambo mengi ambayo yatasimama.
Kuna mambo mengi ambayo hayataenda vile ambavyo ulikuwa unatarajia, kwa sababu Mungu anahitaji kutenda kazi ndani ya mioyo yetu kukiwa tumejaa amani. Kwa faida yako unatakiwa kuachilia. Na maandiko yanapozungumzia habari ya kusamehe, maandiko yanapozungumzia habari ya kuachilia wale ambao wanatuumiza, sio kwa faida ya wale ambao wanatuumiza, ni kwa faida yetu wenyewe. Ni kwa faida yetu wenyewe. Kulipiza kisasi hakuwezi kukufanya wewe ujisikie vizuri. Hakuwezi kufanya wewe kujisikia vizuri. Hakuwezi kukakufanya wewe ujisikie vizuri kulipiza kisasi. Na hata kama una uwezo wa kulipiza kisasi, lakini kumbuka hili kwamba kulipiza kisasi hakuwezi kuondoa maumivu ndani yako, hawezi kuondoa uchungu ndani yako. Kusamehe ni kwa faida yako, sio kwa ajili ya yule aliyekuumiza, sio kwa ajili ya yule aliyekuumiza. Mungu anajua kila kilichotokea kwako, Mungu anajua. Lakini kumbuka ya kwamba kusamehe ni kwa faida yako, kuachilia ni kwa faida yako. Acha kukaa na uchungu ndani ya moyo wako. Haijalishi umeumizwa kwa kiasi gani, haijalishi umetendewa nini. Jifunze kuachilia, jifunze kuachilia. Usikae na watu ndani ya moyo wako, usikae na watu ndani ya moyo wako. Waachilie ili uwe huru, waachilie uwe huru. Maadamu umekaa na uchungu ndani ya moyo wako, wewe ni mfungwa, wewe ni mfungwa, na mfungwa hauko huru kufanya mambo mengine ya msingi. Tunaposoma kwenye Warumi 12:9, Warumi 12:19 anasema, wapenzi, msilipize kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Anasema wapenzi, msilipize kisasi, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi. Ipisheni ghadhabu ya Mungu, ipisheni ghadhabu ya Mungu. Yesu alipotukanwa, alipoteswa, hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Kwa tafsiri nyingine, maanake alimwachia Mungu. Alimwachia Mungu. Kwa ukisamehe unakuwa huru. Ukisamehe unakuwa huru. Utaepuka kuumia kwa ajili ya kosa la mwingine. Kwa ajili ya kosa mwingine. Kumbuke wewe huna hatia, lakini aliyefanya kosa, sasa wewe usikubali kuumia kwa ajili ya kosa la mtu mwingine. Ni kweli amekudharau, ni kweli amekutukana, lakini acha kuumia, acha kukaa na uchungu ndani yako kwa ajili ya kosa la mtu mwingine. Chuki ni kidonge cha sumu ambacho huhitaji kumeza. Kwa unapokaa na chuki ndani yako ni sawa na mtu ambaye anameza kidonge cha sumu, na tunajua kwamba vidonge vya sumu kazi yake ni kuua. Kwa unapokaa na uchungu ndani ya moyo wako, unapokaa na chuki ndani ya moyo wako, ni sawa na mtu ambaye anameza kidonge cha sumu. Anameza kidonge cha sumu. Atakayepata madhara sio yule aliyekuchukiza, sio yule aliyekuumiza, bali wewe ambaye unakaa na chuki ndani yako, ambaye unameza kidonge cha sumu ndani yako, wewe ndio utakayeathirika. Kwa chuki ni kidonge cha sumu ambacho huhitaji kumeza. Jifunze kuachilia, jizoeze kuachilia. Unaweza kuchagua wewe, uchaguzi uko mikononi mwako. Unaweza kuchagua kuwa na amani ndani ya moyo wako, uchaguzi uko mikononi mwako. Usiruhusu kosa la mtu mwingine likukoseshe usingizi. Wewe mwachie Mungu. Maandiko yanasema Yesu alipoteswa, Yesu alipotukanwa, alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwake. Kwa lugha nyingine manake alimwachia Mungu. Alijikabidhi kwake ahukumuye kwa haki. Unaposamehe, unapoachilia, unakuwa huru. Na unapokuwa huru, mambo mengine yanaweza kwenda vizuri, vizuri zaidi. Kwenda vizuri zaidi. Kwa kusamehe, kuachilia au kuachilia ni kwa faida yako, na uchaguzi uko mikononi mwako. Unaweza kuchagua kuwa na furaha kama unavyotaka, kama unavyotaka. Hatutakiwi kuruhusu uchungu ukae ndani ya moyo wetu. Hatutakiwi kuruhusu makosa ya watu wengine yapandikize chuki ndani yetu, yaachilie, yalete uchungu ndani yetu. Wafilipi 12:12, 12, 12, 15 nasema furahini pamoja nao wafurahio. Furahini pamoja nao wafurahio. Tunahitaji kujaa na furaha siku zote, na hiyo ni uamuzi, na hiyo uamuzi. Waebrania 12:15, Waebrania 12:15 nasema shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua watu wengi, Wakatiwa unajisi. Mtu anapokuwa amejaa na uchungu ndani ya moyo wake, sio kwamba itakuwa ni kwa ajili itamwathiri yeye tu, lakini itawaathiri hata wale, itakuwa na madhara hata kwa wale wanaozunguka, kama ni kwenye familia, watoto na kila mtu aliyopo ndani ya familia ataathirika kwa wewe kuwa na uchungu ndani ya moyo wako, kwa wewe kujaa chuki ndani yako, kila mmoja anayekuzunguka ataathirika, ataathirika. Anasema shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na kuwasumbua na kusumbua na watu wengi wakatiwa unajisi na hilo, wakatiwa unajisi kwa hilo. Jifunze kuachilia, jizoeshe kuachilia. Haijalishi umeumizwa kiasi gani. Yesu aliumizwa kama wewe ulivyoumizwa. Haijalishi umetendewa nini. Yesu alitendewa mambo mabaya, lakini kati kati ya hayo maumivu akasema, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Hakuruhusu maumivu yamfanye kuwa na uchungu. Hakumruhusu maumivu yamfanye kuwa na uchungu. Unapopitia maumivu au unapoumizwa katika maisha, jifunze kuachilia. Waachilie wale waliokuumiza kwa ajili ya faida yako mwenyewe, kwa ajili ya faida yako mwenyewe, kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Usiruhusu kosa la mtu mwingine, usiruhusu kosa la mtu mwingine likulete uliachilie, liache uchungu ndani ya moyo wako. Usiruhusu kosa la mtu mwingine, usiruhusu kosa la mtu mwingine kuleta maumivu ndani ya moyo wako. Jifunze kuachilia, jifunze kusamehe. Na Roho Mtakatifu akusaidie, akusaidie na kuwezeshe kuachilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Haijalishi ulikuwa umeumizwa kiasi gani, haijalishi ni jambo gani ambalo ulifanyiwa ambalo limeleta maumivu makali ndani ya moyo wako. Mungu naponye hayo majeraha katika jina la Yesu. Mungu naachilie amani ndani ya moyo wako. Mungu naachilie furaha ndani ya moyo wako. Amani iliyokuwa imeondoka na irudi sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Roho Mtakatifu akuwezeshe kuachilia. Roho Mtakatifu akuachilie, akuwezeshe kusamehe. Moyo wa msamaha na uumbike ndani yako. Neema ya kuachilia na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kila uchungu na uondoke ndani ya moyo wako. Amani ya Kristo na itawale ndani yako. Furaha ya Kristo na itawale ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, jina lenye uweza. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, jizoeshe kuachilia kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Na kama umebarikiwa na mafundisho haya, pia unaweza ukasubscribe na pia unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.